Sababu safari hii inatuhusu sisi katika huzuni zetu, maombolezo, tunalia na hatuelewi kwa nini mtu mwenzetu ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba akamuweka miongoni mwetu apate kukatisha uhai, tena na kuondoka ulimwenguni. Jambo hili kwa kweli linatuacha hoi. Na hivi ndugu wote wafiwa, wazazi, mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa, marafiki na wote wanaokumbwa na msiba huu. Nasema hivi kwa sababu msiba ni msiba kwa kweli, unatuvunja vunja, unatuacha hoi, ni masikitiko, ni vilio, na tunatafuta hata majibu hatupati. Hatuna mtu wa kuuliza kwa nini kuwa hivyo, hatuna. Lakini tunajua yote ni katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu alimuumba Mwenyezi Mungu mwenyewe akamuweka katika ulimwengu, na basi akatafakari, akatazama, ni chema sana. Na wema huu ndio mara nyingi na mara zote tunausherehekea tunaposherehekea mambo ya kibinadamu, mambo ya kuzaliwa, ya kubatizwa, ya kupokea kipaimara, ya kuoa, zote tunakuwa tunasherehekea wema wa mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu aliupanga. Sasa wema huu unapoondoka ukaishia, tukatazama nafasi ambayo Harris alikaa, hatuoni, ila tunaona matupu. Hapo ndipo kweli tunalia, tunaomboleza, tunabubujikwa na machozi sana. Na hicho tuseme, hiyo ndio maana ya kifo chenyewe, kwa sababu kifo chenyewe huweza kutolea ufafanuzi au nini. Hata wataalamu wanafalsafa na nini hawajawahi kufanikiwa kufikia hiyo. Lakini basi unapotokea huo ombwe ikatokea, basi ndio kifo chenyewe. Kwa maana nyingine unaweza ukatafsiri kwamba kifo au death is absence. Sasa ikitokea tunafanyaje? Na yote kama nilivyosema, yote yamo mikononi mwake Mungu Mwenyezi. Mwanadamu hana lakini mwanadamu basi imebaki kujiweka mikononi mwake Mungu mwenyewe. Harris hakuwezi kujiweka mikononi mwake Mungu.
Tunaweza tukasema mbona Harris alikuwa bado ni kijana mbichi, kwa nini Mungu amefanya hivi alivyofanya? Je, Mwenyezi Mungu ni katili? Je, Mwenyezi Mungu amemkatili Harris? Je, Mwenyezi Mungu anawakatili wapendwa wenu ambao, bali sisi tumejitahidi kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu awaponye, awaokoe, lakini hakufanya hivyo. Je, Mwenyezi Mungu ni katili? Hapana, Mwenyezi Mungu si katili. Mwenyezi Mungu yeye mambo yote yako katika mpango wake, na tukikumbuka kabisa kabisa mafundisho ya siku, kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba? Kwa nini hakutuumba kusudi tuishi milele hapa ulimwenguni? Hapana, ametuumba kusudi tumjue, tumpende, tumtumikie hapa duniani na hatimaye basi tuongozwe mpaka katika makao ya milele mbinguni. Hilo ndilo lengo. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayeamua, mwanangu, umetumikia ya kutosha, utume wako umetimia, njoo upate tuzo, upate kupumzika. Kwamba ni mtoto mdogo, kwamba ni kijana, kwamba ni mtu mzima, kwamba ni mzee, yote tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuwa katili hata kidogo. Mfano ni wa mtoto mdogo, watoto wadogo huwa wanapenda kucheza. Basi mtoto mvua ikinyesha na udongo ukawa laini, basi anachukua huo udongo, basi anatengeneza baiskeli kwa udongo ule, tengeneza baiskeli. Akisukuma hivi tu, basi na udongo unakwanguka. Anasema aka, anachukua udongo huu anautengeneza sasa gari, na lenyewe akiona kwamba haifai, anajaribu anatengeneza sufuria, chungu, ikiharibika anatengeneza kiko. Sasa udongo ule ule anaweza akaufinyanga katika sura mbalimbali, na udongo hauwezi kumwambia huyu udongo, kwa nini kwanza ulinitengeneza baiskeli na sasa unanitengeneza kiko? Hapana, haiendi. Na sisi ndivyo tulivyo pia, sisi ndivyo tulivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, tumefinyangwa, amekufinyanga akakupa sura sasa ya kibinadamu, lakini akikufinyanga tena anakupa sura ya kiungu, ya mwili mtukufu kama mwili wa Yesu. Basi sisi binadamu ndio tunaona kwamba alipokuwa na sura hii alikuwa mzuri, mrefu, alikuwa anafanya hivi na hivi. Sasa kwa nini tena Mwenyezi Mungu amembadilisha? Tunakasirika. Hapana, tusikasirike, tujue kwamba yote ni mpango wa Mungu. Huzuni ni nafasi kama nilivyoeleza, kwa sababu kile ambacho Mwenyezi Mungu alitupa kwamba ni chema, tena chema sana, hakipo. Badala yake tunaona nafasi ni tupu. Hiyo inaleta simanzi, inaleta Kwamba katika yote hapa duniani tufanye kazi kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu ya milele. Hakuna kazi iliyo kubwa kuliko hiyo ya kazi ya kujiandalia kifo chema, kazi ya kujiandalia namna tutakavyoondoka hapa duniani. Hayo ndiyo mambo ya msingi. Kwa hiyo unapokuwa bado na nguvu zako, unapokuwa na uwezo wako, fanya juu chini kujiandaa vizuri kwa ajili ya mustakabali wa maisha yajayo. Hiyo ndiyo kazi. Lakini hapo hapo bila kusahau kwamba hawa wanahitaji msaada wetu, wanahitaji msaada wetu, wanahitaji maombezi yetu. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu anatusubiri sisi kuwasaidie hawa ambao wametangulia, tukijua kwamba wakati mwingine kuingia